Sawa. Okay. Nafurahia tena kupata fursa kama hii ya kusimama hapa mbele. Nataka tuwe na tu lesson kifupi tu ambayo inahusiana na kumwendea Kristo ambaye ndiye mwamba wa wokovu wetu. Tumesoma kitabu cha First Peter chapter 2 verse 3 to 5, ikasema hivi. First Peter chapter 2 verse 3 to 5. Inasema hivi: ikiwa mmemwoja ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. 5 Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Verse 3 anatuambia kwamba kama tumemwoja, kwa hivyo lazima umwoje. Lazima mtu akule chakula na akioje, lazima ili chakula kikusaidia, lazima ukifanya nini? Ukitafune vizuri ili kiweze kuingia ndani ya tumbo na sasa kisaidie mwili wako. Kwa hivyo hiyo inamaanishaje? Lazima tumtafakari, na kuna kitu ambacho Mungu anataka tuinue sana, ambayo ni kumhusu tabia yake ambayo ni tabia gani? Hapa tunaambiwa tuinue tabia yake. Ukisoma hiyo anasema taste and, kwa kuwa ikiwa mmeoja, anaquote kitabu cha Psalms 34 verse 8. Apostle Peter anaquote Psalms 34 verse 8 ambaye mwandishi wa Zaburi alisema hivi: Ojeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia, anayemtumaini. Kwa hivyo Apostle Peter ana quote Psalms chapter 34 verse 8. Lakini sasa hapa Psalms 34 verse 8 ametumia jina taste and see that the Lord is good. Alafu Apostle Peter akasema kwamba the Lord is gracious. Kwa hivyo inamaanishaje? Mungu kuwa gracious ni Mungu kuwa good. Yaani Mungu kuwa gracious ni kwamba ni tuone all his goodness. Tuone all his goodness. Goodness. Ukisoma Exodus chapter 34, 33 verse 18 na 19, Musa akatamani kuona utukufu wa Mungu. Musa akamsihi Bwana, Bwana, nakuomba unionyeshe utukufu wako. Alafu Bwana sasa akapita akaambiaje Musa? Exodus 33,
Akasema, nakusihi nionyeshe utukufu wako.
akasema nakusihi nionyeshe utukufu wako. Endelea 19.
19 Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitayemfadhili.
Okay, asante sana. Hebu soma Kiingereza.
Na Kiingereza inasema, and he said, I beseech thee, shew me thy glory.
Show me, I beseech thee, show me thy glory.
Yeah.
Aha.
And he said, I will make all my goodness pass before thee.
Unasikia goodness, I will make all my goodness to pass before thee. Alafu
And I will proclaim the name of the Lord before thee.
Aha.
And will be gracious to whom I will be gracious, and I will shew mercy on whom I will shew mercy.
Kwa hivyo character ya Mungu ambayo tunaambiwa tuioje ni character yake kuwa gracious, ambayo tumesikia ni kuwa good na ni all his goodness. Kwa hivyo Mungu anataka tuone all his goodness, na hatuwezi ku exhaust the goodness of God.
The goodness of God is infinite, hatuwezi kuexhaust, lakini tunaambiwa tuweze kuifanya nini? Kuioja. Meaning hakuna mtu ataweza kuoja chakula kwa ajili ya mwingine. Si lazima kila mtu afanye nini? Aoje chakula mwenyewe. Ndio Apostle Peter akasema, "Blessed is the man who trusted in," no, ni Psalms 34 hiyo verse 8, akasema heri mtu amtumainia. Kwa hivyo ukitaka kuona the goodness of God, then trust him. Umfanye nini? Uweze kumtumainia. Na wakati mwingi Mungu anaruhusu tuweze kupungukiwa, anaruhusu tuweze kuingia katika hitaji ili tuweze kuexercise trust. Ukumbuke hauwezi ku exercise trust, kutegemea kitu isipokuwa uwe katika hitaji. Kwa hivyo wakati mwingi Mungu anapotafuta kutufundisha his character ambayo ni gracious and merciful, ambayo ni his goodness, anaweza kutupitishia katika hali ya kuita, anatupeleka mahali ambapo tutamhitaji, tutahitaji kumtegemea. Kwa hivyo usione kama ni jambo la ajabu ukipitia hali gumu. Mungu anataka umtegemee ndio ajionyeshe, aonyeshe his goodness to you. Kwa hivyo tuelewe hiyo lesson, na ndio Yesu akasema kwamba katika zile Beatitudes, heri wenye njaa na kiu kwa ajili ya haki, sababu watashibishwa. Kwa hivyo hitaji letu au mahitaji yetu ambayo tunakuwa nayo ni tunaita ni kitu ambacho Mungu anataka, sio kwa bahati mbaya. Mungu anakitaka tuweze kukitumia sasa kumtegemea, na tukimtegemea sasa tutaona his goodness, his grace, his mercy. Pia hii character ya grace, sana sana grace ni kuonyesha ile tunaita unmerited favor, ni kuonyesha kitu, ni kuonyesha mtu favor ambayo hakuhitajika, hakustahili. Na sana sana yule ambaye tu unaonyesha grace kwake ni yule ambaye amekukosea. Kwa hivyo tunaweza sema sasa to be gracious ni kuwa forgiving. Hebu soma hapo 34, Exodus 34 verse 6, verse 5 to 6 usikie. Ni kuwa forgiving.
Sema 5 to 6.
Exodus chapter 34.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Bwana akapita mbele zake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Endelea.
Saba. Saba inasema mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
Mwenye kuonea watu huruma elfu elfu.
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
Kwa hivyo anasamehe vitu tatu: maovu, makosa na dhambi.
Na dhambi.
Kiingereza kinazihitaji hizo vitu tatu.
Kiingereza inasema visiting the iniquity of the fathers,
Hiyo ya kwenye kusamehea.
oh, keeping mercy of thousands, forgiving iniquity and transgressions and sin,
Forgiving iniquity, transgressions and deceit.
and that by means of clear the guilty.
Yeah, kwa hivyo character ya Mungu ambayo Mungu anataka sana sana tuione ni hiyo ya kwamba yeye anasamehea na to forgive. Jina forgive tunaweza iwe ni to give for. To forgive is to give for something, giving something for. So in order to forgive lazima aweze kupeana nini? Kutoa something. In order for God to forgive, he must give something for that. Kwa sababu God is just. In order for him to forgive, lazima apeane something for That. Na ni kitu gani Bwana alipeana? Bwana hiyo Exodus chapter hiyo First Peter chapter 2 verse 4 akasema kwamba alitupea sasa the rock, inasemaje?
Hiyo First Peter 2:4 inasema, mwendee yeye jiwe lililo hai, the living rock.
Yeah. Kwa hivyo alitupea the rock. Christ is the rock. Christ ndiye the rock that was smitten for us. Christ, ukisoma katika Old Testament utasikia ili Musa aone utukufu wa Mungu. Hebu soma hiyo Exodus chapter 34, 33, utasikia akamwambia hawezi kuona, hakuna mtu anaweza ona uso wangu akaishi. Akamwambia, lakini hapa atamficha ndani ya mwamba. Hebu soma hapo
33 ngapi?
33 verse hapo 21, 20 hapo.
21. Inasema, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami.
Aha. Unasoma verse?
Nasoma Exodus 33 verse 21 20.
Soma 20.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu,
Huwezi kuniona uso wangu,
maana mwanadamu hataniona akaishi.
maana mwanadamu hataniona akaishi.
Yeah.
Endelea.
21. Ndio nasema, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami,
Bwana akasema, tazama, hapo pana mahali karibu nami,
nawe utasimama juu ya mwamba.
utasimama juu ya mwamba.
Ya, tuendelee.
Okay.
Na
Kwa hivyo ili uone wema wa Mungu, utukufu wa Mungu, uzuri wa Mungu wote, unahitaji kusimama juu ya mwamba. Huyu mwamba ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kama tunataka kuona the goodness of God, lazima kwanza tukuje kwa Kristo na kumtrust for the forgiveness of our sins. Lazima tuweze kumwendea. Inamaanisha kwamba we must know that God has given us the rock of ages, ambaye ni his son Jesus Christ, ambaye anaitwa the rock of salvation, anaitwa the rock of salvation, mwamba wa wokovu wetu. Na huyu mwamba, ili Yesu aweze kuwa mwokozi, ilibidi aweze kupigwa. Ukisoma kitabu hicho cha Isaya chapter 53 anzia 4 usikie vile alipigwa.
33 verse 4. Sema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu,
Kwa hivyo Kristo akachukua masikitiko yetu, akachukua huzuni zetu.
lakini tulidhania ya kuwa amepigwa,
Tukadhania kwamba amepigwa,
amepigwa na Mungu
tukadhania kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa.
na kuteswa.
Endelea.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Kwa hivyo Kristo ndiye mwamba ambaye ulijeruhiwa kwa ajili yetu, ulipigwa kwa ajili yetu. Endelea.
alisulubiwa kwa maovu yetu,
Akasulubiwa kwa maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Aha. Kwa hivyo kila kitu ambacho tunapata dunia hii, mazuri yote ambayo tunapata ni kwa sababu ya huu mwamba ambao ulifanya nini? Ulipigwa kwa ajili yetu, ukajeruhiwa kwa ajili yetu. Sasa huu mwamba ni nani? Huu mwamba ni Kristo, mwili wake ambao ulipigwa kwa ajili yetu, ukavujavuja pale kwa ajili yetu pale msalaba, pale Gethsemane msalabani. Na huu mwamba ndio ulikuwa na Waisraeli. Waisraeli wakiwa jangwani, kuna mwamba ambao ulikuwa Mungu anaambia Musa aupige ama auogereshe ili utoe maji. Hebu soma hiyo kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 6.
Kutoka 17
Kutoka 17:6.
6. Kutoka 17:6
Kutoka 17:6.
inasema, tazama nitasimama mbele yako huko
Yeah. Mungu akamwambia Musa wakati Waisraeli walipata kiu, Wakanung'unika, akawaambia nitasimama mbele ya huko Meriba
Juu ya lile jabali katika Horebu,
juu ya lile jabali katika Horebu,
nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa.
nawe utalipiga jabali na maji yatatoka.
Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Basi unaona huu mwamba ulikuwa bado na Israeli wakiwa kule jangwani, na basi tukiwa na mwamba huu hatutaogopa kiu, hatutaogopa kufa na kiu, sababu yule mwamba unaweza kutupea maji. Na pia maji hapa ina represent pia Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha tufanye nini? Tusikufe kiroho. Pia inamaanisha literal maji ya kawaida. Na hebu soma hiyo Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 3 na 4.
3 na 4.
Yeah.
Anasema wote wakala chakula kile kile cha roho,
Aha.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Kwa hivyo wakakula chakula cha kiroho na maji ya kiroho,
kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
walinywa mwamba wa roho uliowafuata. Kwa hivyo ni kupitia kwa Kristo tunapata physical food na physical water. Pia ni kupitia kwa Kristo tunapata spiritual food na spiritual water ambaye ni Roho Mtakatifu. Ya, na kwa hivyo sasa tukiwa na Kristo, ikiwa tunamwendea Kristo, tuna uhakikisho hiyo, tunahakikishiwa kwamba tutapewa chakula, tutapewa spiritual food na tutapewa spiritual water. Pia tutapewa physical food na tutapewa physical water. Kupitia kwa Kristo pia tukimwendea, mahitaji yetu yataweza kutimizwa. Kwa Mungu anataka nini basi ukiwa na hitaji lolote, kabla ya uweze kulilia watu, anataka umwendee nani? Kristo. Sasa tusome Desire of Ages page 4, Desire of Ages page 413.2, akiongelea kuhusu the rock, anasemaje? Akimalizia hiyo line ya mwisho, DA 413.2, hapo anasema kuhusu is the rock that was for us bruised, smitten. 413.2 akimalizia
Kimalizia. Yes.
hapo anasema
Other foundation.
yeah.
Other foundation can be no man lay than that is laid,
Msingi mwingine hakuna mwingine anaweza weka isipokuwa ule umewekwa,
which is Jesus Christ.
ambaye ndiye Kristo Yesu.
1 Corinthians 3:11.
Na koti wa Korintho wa kwanza 3:11, juu ya mwamba huu Yesu akasema, nitatengeneza kanisa langu, nitajenga kanisa langu mbele ya Mungu sasa
Upon this rock, said Jesus, I will build my church in the presence of God and all the heavenly intelligences,
na mbele ya malaika,
in the presence of the unseen army of hell.
mbele ya mapepo.
Christ founded his church upon the living rock.
Ati Kristo akapata kanisa lake juu ya mwamba ulio hai.
That rock is himself,
Sikiza, ati mwamba ule ni yeye mwenyewe, mwili wake mwenyewe,
his own body, for us broken and bruised.
ambao kwa ajili yetu uliweza kuvunjavunjwa na kufanya nini? Kupigwa.
Yeah. Against the church built upon this foundation.
Juu ya kanisa ambalo limejengwa, ama kinyume na kanisa ambalo limejengwa juu ya mwamba huu ambao tumesikia ni mwili wa Kristo ambao ulipigwa na kuvunjwa. Aha.
The gates of hell shall not prevail.
Nguvu za kuzimu hazitafanya nini? Hazitaushida. Unasikia? Kwa hivyo ukijenga juu ya sasa, point ni kwamba lazima tumwendee. Apostle Peter anatuambia tunamwendeaje? Tunamwendea kwa imani, kwa sababu tukiamini ya kwamba alichukua ubinadamu, Mungu alitupea mwana wake akachukua ubinadamu, na mwana wa Mungu akaweza pale Gethsemane na Kalvari kupigwa, akajeruhiwa kwa ajili yetu, akaweza kuwekwa taji ya miiba, akaweza kuangikwa juu ya msalaba, akafa kwa ajili yetu.
Na kwa hiyo sasa hapo ndipo msingi ule imara, basi tunamwendea, basi tunamaanisha kwamba tunajipeana kwake kwa imani, unajipeana kwake kwa imani. Kwa hivyo ukiwa na hitaji lolote sasa, haijalishi ni hitaji gani ambalo uko nalo, unasahau hitaji lako na kumwendea Kristo kwa imani. Unakuja kwa Mungu kupitia kwa Kristo, kupitia kwa kafara ya Kristo, na kuna uhakikishio ya kwamba hitaji lako lote litashughulikiwa na Mungu. Kuna ile tunasoma Wafilipi 4:19 ambapo anasema hivi, "My God is able to provide for all your needs according to his riches and glory in Christ Jesus." Ati Mungu wangu aweza kuwatimizia mahitaji yenu kulingana na uweza utajiri ambao ako nao ndani ya Kristo. Na pia hiyo Warumi 8:32 anasema hivi, ikiwa alitupea mwana wake atakosaje kututimizia mahitaji yetu yote kupitia kwake pia? Ya, anasema hivi Romans chapter 8 verse 32. Soma na Kiingereza.
Oh, 8:32, sorry. Inasema, "Who shall separate us from the love of Christ?"
32. 32.
Oh, 32, sorry. He that separates not his own son.
Spared not his own son. Yaani yule ambaye hakumuzuilia mwana wake asikufe.
Spare, yeah.
Unajua Mungu angemzuia mwana wake asikufe na atuache tukufe, si ndio? Mungu alikuwa na option mbili. Alikuwa na mwana wake wa pekee ambaye angemuokoa asifanye nini, ili na mwanadamu sasa angekufa. Na pia alikuwa na sisi ambao ni watu wake, si yeye bado alituumba. Wakati ya sisi ambao wametuumba na mwana wake mpendwa, alikuwa na option mbili sasa, aache Kristo aokoe mwana wake, mwana wake asikufe, amzuilie asikufe na sisi tupotee, ama amruhusu mwana wake afe na sisi tufanye nini? Tupotee. Sasa akiwa na hizo mbili zikiwe katika mikononi mwake, akachagua hakumspare. Kwa hivyo akamwacha afanye nini? Afe. Basi kama alimwacha afe na akatupea ili Kristo sasa awe zawadi yetu, basi ni atakosa kutimiza mahitaji yetu pia? Hatakosa. Kwa hivyo sio kama Mungu hataki kututimiza mahitaji yetu, lakini unaweza omba sana uko uone ni kama hataki kukujibu, kukupea kile unaomba, lakini sio kwamba hataki kukupea. Already kuna kitu anakupea hata wakati huu, anagojea unapovumilia na kuteseka. Labda anataka katika kuvumilia huko, hiyo unaona kama ni mateso makali sana, bado hiyo ni zawadi ya Mungu kwako. Maana unapovumilia, unapoomba na upati, si unapata sasa kwa exercise kitu tunaita patient. Unapokuwa ukiteseka, hata mateso bado si unajua ni zawadi ya Mungu kwa Mungu. Hata mateso ambayo tunapitia si ni zawadi kwa Mungu, kutoka kwa Mungu pia? Ama hatujui mateso ni zawadi? Ukisoma kitabu cha Wafilipi 1:29 nasema kwamba tumeitwa sio tu kumwamini Kristo bali kuteseka pamoja na Kristo. Na kuna ile statement ya Daudi anasema katika kitabu cha Ministry of Healing ya kwamba page I think 4 4 7 something, nasema 4 4 8 hapo, "Of all gifts that heaven can bestow upon men, none is more, yani is of weight trust kama kuteseka pamoja na Kristo. Kwa hivyo kitu Mungu anataka tufanye katika mahitaji yetu yote, tumwendee Yesu, tumwendee yeye, tujisalimishe kwake. So kabla uombe chakula cha kawaida, omba ujipeane kwa Kristo na ukuje kwa Kristo kwa imani, na uende kwa imani kwake, usurrender kwake, usurrender number one, kitu tunaita mapenzi yangu, my will. Una surrender your will to the will of God.
Kama vile pale Gethsemane Yesu alisema, "Not my will but thine will be done." Be done. Unapokubali the will of mapenzi ya Mungu, basi Mungu ni mwenye hekima na yeye atakupea kile ambao anajua ni kizuri kwako. Saa ingine hatujuagi ni kitu kigani kizuri kwetu, lakini tunapoomba tukisema mapenzi yake, yeye anajua what is best for us. Unajua sisi tunaangalia mambo ya temporal, lakini Mungu anaangalia mambo ya eternal. Unaona? Kwa hivyo pia, unapoenda msalabani unasurrender kwa Kristo kwa imani na unasema mapenzi ya Mungu ifanyike. Pia unasurrender kitu tunaita ubinafsi, self, na kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kikufe na kiwe kinakufa kila siku ni ubinafsi. Tunaposurrender ubinafsi kwa Kristo, tunazaliwa upya kila siku, tunazaliwa upya kila siku, na ubinafsi lazima usulubishwe na uangamizwe kila siku. Hebu sikia vile Yesu alisema katika Matthew chapter 23, 21 verse 43. Matthew chapter 21 verse 43, 42 na 44. Matthew chapter 21 verse 42 na pia 44.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi
Ehe. Jiwe walilikataa waasi,
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Hilo imekuwa jiwe kuu la pembeni.
Neno hili limetoka kwa Bwana.
Aha, 44.
Haya, 44 inasema, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika,
Aha.
naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki.
Si unaona sasa hakuna option, there are only two options kwa men. Either uangukie jiwe na serafu ifanye nini? Isiagwe tikitiki, ama ukatalie na serafu ukatae kusurrender na ile jiwe itakapokuja itakusiaga tikiti. Hakuna option nyingine, ni hizo mbili tu. So si afadhali hii ambayo ni ya kuanguka ili ujengwe. Unaona, ukianguka kwa Kristo sasa unajengwa sasa, wewe sasa unakuwa a stone, unakuwa lively stone. First Peter 2:5 akasema kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Unaona sasa, kwa hivyo ukija kwa Kristo ubinafsi unasiagwa tikitiki, alafu unajengwa, unatengenezwa, unakuwa jiwe. Kwa hivyo inamaanishaje? Kanisa la Kristo ama wafuasi wa Kristo, they are all that Christ is. Kristo akiwa mwamba, nao wanakuwa mawe. Mnaona sasa? Na haya mawe ndio sasa yanatengeneza nyumba ya roho, si ndio tumesoma? Kwa hivyo kanisa la Kristo linajengwa na mawe yaliyo hai. Kwa hivyo kanisa ni hao ambao ni mawe yaliyo hai, na pia lakini mahali wanaabudia panaitwa the place of worship. Kwa hatupigi watu kuwa na the places of worship. Ni vizuri hata kutengeneza kanisa zuri kama watu wako na yani majengo nzuri ya ibada, places of worship. Lakini shida ni kwamba, na hii shida imekuwa hata na Yahudi zamani, na hii shida hii iko na hata makanisa ya kisasa, wanaangalia the buildings, physical buildings as the, hiyo ndio wanaita sasa the churches, na wanasahau kwamba wao wenyewe ndio wanahitajika wawe the building stones. Kwa hivyo unataka sasa watu, unapata watu wanarebesha majengo, na hii shida iko hata kwa Sabato. Kama kuna mzigo umelemewa makanisa ya Sabato ni mijengo, kila mahali mijengo, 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 mijengo. Unapata makanisa yamejengwa, makanisa ya zamani sana. Unaona sasa watu wana shida na michango kanisani, badala watu wachange wakafanya mahubiri effort nje waokoe watu wengi, watu wanakaa na mijengo wakati wote ndio watengeneze majengo ya ibada. Lakini tunahitajika kwanza tusurrender kwa Kristo. Yesu ndiye mwamba ambaye tunapojenga kwake tunakuwa pia mawe. Kwa hivyo Kanisa la Katoliki linapotoza maandiko ya Mathayo 16:16 ambapo Yesu alisema juu ya mwamba huu. Wanasema kwamba kanisa lilijengwa juu ya Petero, lakini kanisa halikujengwa juu ya Petero. Kanisa lilijengwa juu ya Kristo ambaye ndiye mwamba. Petro inamaanisha Kefa ambaye ni a stone. Kwa hivyo sio tu Peter ambaye ni stone, hata sisi ni stone. Na kwa hivyo Kristo ndiye the foundation. Lakini pia kuna point ambayo Mungu angependa pia tuione. Mitume, mnajua kwamba mitume wote walikuwa ni foundation pia, wakiwa wamejenga juu ya Kristo. Soma kitabu cha Efeso 2 verse 20 inasemaje? Mmejengwa juu ya msingi.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Kwa hivyo Kiingereza kinasema you have been built upon the,
Have been built upon the foundation of the apostles and prophets.
kwa hivyo prophets walipojenga juu ya Kristo walifanya pia foundation.
Foundation. Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Lakini Yesu mwenyewe sasa ndiye the chief cornerstone.
Yeah.
Na hata kule mbinguni, katika hekalu ya mbinguni, unajua, hebu soma verse 21 usikie kuna privilege kubwa sana Mungu amepea kanisa lake, watu wake. Na sijui kama tunaonaga hii privilege. Unajua hata mbinguni Yerusalemu pia imejengwa katika msingi wa foundation ya wall, kuna foundation ya mitume 12 ile ya mbinguni. Sasa hebu soma usikie hiyo verse 23 inasemaje?
Ndio.
Kuna hiyo wa Filipi, hiyo wa Efeso 2 verse 21, tunajengwa tuwe nyumba ya roho, inasemaje?
2:21. Nasema, katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Unasikia hekalu takatifu katika Bwana.
Bwana.
Kwa hivyo kanisa sasa, wale ambao wamejenga juu ya Kristo akiwa the chief cornerstone, na pia katika foundation ambayo sasa mitume walijenga juu yake, na katika sasa wakatengeneza foundation ambayo ni firm na manabii. Sasa tunapoendelea kujenga ile, tunakuwa tunakijenga nyumba ya roho, spiritual house ambayo ni temple. Hata hiyo First Peter chapter 2 verse 25 verse 5 anarudia hiyo, you are spiritual. Hebu soma mahali ulifika kuhusu tukiwa mawe yaliyo hai tunajenga nini?
5 inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
Kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho.
ukuhani mtakatifu,
Ya, kwa hivyo spiritual house, royal priesthood.
mtoe dhabihu za Roho.
Kwa hivyo kuna kitu naona cha thamani hapa ya kwamba watu wa Mungu, kanisa la Mungu hapa duniani, sio tu hapa duniani, hata kule mbinguni, kuna vile wanatumika kufanya nini? Kuweka msingi ama kuongezea msingi wa Yerusalemu. Hebu tusome katika Revelation. Mlio na Biblia simu, andika tu foundation, utapata Revelation 21, utasikia mitume 12. Mitume 12 anaposema kuhusu msingi 12 anasema ni nini? Wall. Ufunuo 21 pale kuna maana anasema kuhusu misingi 12. Soma.
Kulikuwa na ukuta mkubwa
Kulikuwa na ukuta mkubwa
mrefu wenye milango 12,
mrefu mwenye milango 12.
na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 ya Waisraeli.
Hiyo kuna ingine hapo pia anasema kuhusu mitume 12.
Haya, na ukuta wa mji ulikuwa msingi 12.
14, Ufunuo 21 verse 14.
Na ukuta wa mji ulikuwa na msingi 12, Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana-Kondoo.
Basi unaona, basi ikiwa hii ni kama tunazotumia kama common sense, swali ambalo ni common sense. Ikiwa msingi wa Yerusalemu unaandikwa majina 12 ya makabila 12 na pia majina 12 ya mitume, basi ilijengwa lini? Ilikuwa imejengwa kabla ama ilijengwa baadaye? Ni swali tunaulizana. Ikiwa Yerusalemu ya mbinguni tunasikia imeandikwa iko hiyo majina 12 ya makabila 12 na pia imeandikwa majina 12, basi ni lini ilitengenezwa? Ilikuwa imetengenezwa mbeleni ama ni baadaye? Mbeleni.
Mbeleni.
Mbeleni ama baadaye?
Mbeleni.
Mbeleni ama baadaye?
Mbeleni.
Mbele, kabla ya mitume 12. Kama ilikuja ika kabla na bora ikaandikwa majina yao.
Sababu anajua mwanzo kutoka
Sawa, hiyo ni wazo tu, sisemi kwamba ndivyo ilivyo, lakini kuna vile inaonekana walipo shida, kuna vile walitunukiwa hata mbinguni. Na wazo pia lilionekana katika kanisa la Philadelphia. Alikuwa anatufundisha kanisa la Philadelphia. Ukisoma Ufunuo 3 mstari wa 12, hebu soma usikie.
13.
Ufunuo 3 mstari wa 12.
Nasema, yeye ashindaye
Aha.
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Sasa hapa ni 144,000 wakishinda watafanywa kuwa pira katika hekalu la nani?
la Mungu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Sasa swali ni hili, kabla ya 144 ile hekalu haikuwa na pira.
kuwa naye.
At same foundation tunaongea kuhusu pira. Na kwani basi wanafanya pira? Si basi kuna kitu mimi naona labda Mungu tutazidi tukisoma zaidi. Mungu ako na siri nyingi sana. Kuna vile washindi watatumika kuexpand nini? Mambo ya mbinguni. Unaona hata hekalu inawekwa imejengwa juu ya pira ambayo ni ya 144,000. Basi hiyo ni wazo tunaweza litafakari. Ya, ni wazo, sisemi kwamba ni authority, sisi ni walimu ikanera, lakini kuna kitu kinaonekana Mungu atainua kanisa lake sana. Ya, kwa hivyo tusijione tu. Mkumbuke kanisa ama mwanadamu aliumbwa ili afanye nini? Aliplace nafasi ambazo shetani waliacha miguu. Nafikiri hizo ma statement mwazisoma. Na pia tunasoma kwamba watakapokombolewa watainuliwa hata kuliko malaika. Sio zote tunamwahi soma. Na pia kitu kingine, kuna hata katika Desire of Ages page 25 anasema Kristo alipochukua binadamu akafa msalabani, akaenda mbinguni, alienda na yule binadamu na akaingia to the highest heaven. Mwasoma hiyo. Ukumbuka mbinguni kuna heaven na kuna highest heaven. Ni huko mbinguni, yes, mbingu ya tatu, lakini kuna heaven na kuna the highest heaven. Hiyo Desire of Ages anasema Yesu alienda na ubinadamu akauketisha in the highest heaven. Shetani na wazo sio swali lingine, shetani Isaya 14, shetani verse 12 to 14 alitaka kwenda wapi? Aliwasedi. Umewahi sikia hiyo? Hebu soma hiyo. Isaya 14 verse 12 to 14.
Nasema jinsi ulivyoanguka kutoka
Soma hii especially Kiingereza, maana anasema I will.
oh, Kiingereza inasema How art thou fallen from heaven?
Ehe.
Ama oh, 13 ndio inasema hivi. For thou hast said in thine heart,
Endelea. Ehe, for thou hast said in thine heart,
I will ascend into heaven.
alisema I will ascend in heaven. Alikuwa wapi akisema I will ascend into heaven? Si bado alikuwa heaven? Na mbona anasema I will ascend unto heaven? Ni maana heaven hiyo ya tatu, the third heaven, bado iko na levels. Ama hiyo sio common sense basi kusema hivyo. Ikiwa shetani akiwa heaven, alisema ata ascend unto heaven, basi ni kumaanisha heaven ya third heaven iko na madaraja. Kuna heaven, kuna higher heaven na kuna the highest heaven. Sasa Yesu alipeleka watakatifu, alienda mbinguni na mwili wetu wapi? Our humanity. Desire of Ages mkisoma, ni vile sina simu hapa, inasema naweza andika tu highest heaven, utapata Kristo alienda mbinguni with our humanity into the highest heaven. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anaandalia kanisa lake, na ndio Mungu anataka tuone the realities, eternal reality, ndio tusivunjike moyo, kwa sababu hapa Yesu hapa hata Paulo akasema kwamba hatazami mateso wakati huu hayaoni kama niki ukilinganisha na utukufu ambao utafanya nini, utakuja. Ni gani? Soma hiyo karaini
25 paragraph 3.
25 paragraph 3 Desire of Ages anasemaje?
God has adopted human nature in the person of his Son
Ati Mungu ameuchukua ubinadamu kwa mwana wake, kupita kwa mwana wake,
and has carried the same into the highest heaven.
na ameipeleka hiyo hiyo mpaka mbingu ya juu kabisa.
It is the Son of Man who shares the throne of the universe.
Ati ni mwana wa Adamu, son of man, ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha throne of heaven, ni kiti cha enzi ya. Kwa hivyo Mungu atukuzwe, tusione mateso ya wakati huu kama ni kitu. Kwa hivyo mateso iko na kazi, mateso iko na nafasi gani? Ukisoma kitabu cha 2 Timothy chapter 2 verse 12 anasema if we suffer we shall reign with him. If we suffer, anasemaje?
Sorry, inasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye,
Kama tukistahimili tutamiliki pamoja na yeye.
kama tukimkana yeye,
Fika hapo Kiingereza,
if we suffer, we shall also reign with him.
if we suffer we shall also reign with him.
If we deny him, also will deny us.
Yeah, we deny him. Suffering ina prepare the church to reign with Christ. So Mungu asaidie sisi ambao tuko wakati wa mwisho, tuna nafasi ya kuteseka sana, tuna nafasi ya kuteseka sana. Si unaona kuhusu 144 Revelation chapter 7 inasema kwamba hawa ndio walitoka from the great tribulation. Ufunuo 7 mstari wa 14. These are they that came from the great tribulation. So that great tribulation inaandaa 144 kwa katika nafasi ya juu kabisa ambayo ni ya kutawala na Kristo. Unaona sasa, hata wale ambao watakufa wakati wa vichwa vyao, hiyo ni Revelation chapter 20 verse 4 inasema kwamba nikaona wale ambao walikatwa vichwa kwa ajili ya kwa wale wakataa kuabudu mnyama na sanamu yake, wakakataa alama ya mnyama na hesabu ya jina lake, wakawa hai tena na wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Ya, na pia Ufunuo 3 mstari wa 21 anasema ashindaye kama mimi nitakavyoshinda ataketi pamoja na mimi katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda na nikaketi na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Hicho kiti cha enzi hakuna hata malaika anaweza kalia. Shetani alitaka kukalia kwa njia ya mkato, lakini akaanguka kabisa. Lakini watakatifu kwa sababu ya kushinda, kwa sababu ya kusurrender, kwa sababu hata kukubali kuteseka pamoja na Kristo, wataenda kuketishwa katika kile kiti cha enzi na watatawala pamoja na Kristo. Kwa Mungu asaidie sana, tuwe tunaweka those eternal realities, tuone vile Mungu ametupenda, anatusaidia, anataka kututengeneza, ndio Anaruhusu saa ingine hii mawe lazima afanyiwe refining process, na saa hiyo saa ingine refining process ni chungu, refining process ni chungu sana. Jiwe halitoki tu kwari na kuja kujenga vile lilivyo, lazima lifanyiwe nini? Lichongwe. Kwa hivyo hata sisi kuna lakini tukisurrender, hata kama ni painful, tusurrender, na tunaamini kwamba tukiwa mikononi mwake, mikono mizuri ya mjenzi hodari ambaye hawezi kupiga jiwe vibaya, atalipiga rada vizuri vizuri, na atahakikisha lile jiwe sio tu kujenga hapa duniani, pia linaenda kujenga mbinguni. Kwa hivyo lazima tabia itengenezwe kabisa, ili tuwe na character ambayo itastahimili hata through eternal ages. Kwa Mungu asaidie sana. Tumalizie na 2 Timothy chapter 2, 2 Timothy chapter 2, verse 19 to 20.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
umesimama, mwenye muhuri hii,
Yeah, the foundation of God inasimama ikiwa na that seal.
Bwana awajua walio wake,
Kwa Bwana anajua walio wake. Kwa hivyo Bwana anatujua sisi tulio wa yaha.
wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Ehe, kila anayehitaji na Bwana aache uovu.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Ehe, na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Kwa hivyo ni nyumba kubwa, iko na hizo vitu vyo. 21.
21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Ehe, yaha, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hivyo wakati huu ndio tunatengeneza nafasi ya kule mbinguni. Tukiwa duniani ndio tunatengeneza tabia ya kule mbinguni. Ya Mungu asaidie. Kuna wengine wako firm na wanaweza wekelewa kama foundation ya zingine, lakini wengine sio firm, kwa hivyo hawezi kuwekelewa mazi ya. Kwa hivyo Mungu asaidie tuwe vyombo vya thamani. Basi Bwana atukuzwe. Acha tumalize na ombi. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya wazo ambalo umetupea wakati huu. Tunaomba tukishukuru sababu ya kutupea mwamba ambaye ni Kristo, ambaye alipigwa akajeruhiwa akapigwa mijeledi, na licha ya kupigwa na kuteswa hivyo akastahimili, akaweza hata kushinda nguvu za giza. Na sasa tunaitwa kujenga juu yake. Kristo, tungependa kuja kwako, tunataka kukupea nafsi zetu, tunataka kupea mapenzi yetu. Tunaomba utufanye mawe yaliyo hai, utusaidie kujenga hekalu lako ili hekalu lako likamilike hapa duniani. Pia tunazidi kukuomba utuonyeshe kweli zingine huenda zimejificha sana, ya vile pia huko mbinguni watu wako unatuambia ya hekalu ya mbinguni na Yerusalemu itakuwa na nguzo ambazo hata majina ya manabii na mitume yameandikwa, na pia majina 144 tukasikia watafanywa kuwa nguzo. Baba, tunaomba tusaidie kuona vizuri mabao kwa sasa hivi hatuyaoni vizuri. Asante, tusaidie tusione mateso ya saa hii, tuwe tunaangalia utukufu ambao umetuwekea mbinguni. Uwe nasi, tusamehe na ututakase na utusaidie na utuongoze katika yote. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo, asante.